Yes, yes. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza kabisa ni wasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristu. Hamjambo. Kwa kweli niko na furaha. Na kwa wale ambao hawanijui, mimi ndio Joyce Kariuki, mamake Steve, bibi ya pasta. Kwa kweli niko na furaha. As you can see, niko na furaha nyingi. Furaha isiyo na kifani. By the way, tumekuwa tukitembea na nyinyi kutoka wakati tulipatwa na hii janga ya mtoto wetu Steve. Mmekuwa mkisimama na familia yangu, mmekuwa mkinipatia advices tofauti tofauti. Kuna zile nilikuwa nafuata na kuna zile tu singekubali kufuata kwa haraka, lakini mlinisaidia and thank you very much. God bless you abundantly. Leo niko na furaha, niko na nguvu, at least naweza kula nishibe. Nikikula nasikia tu chakula kinateremka. Mbeleni hata kuoga nasikia kweli, nikioga nasikia hata naoga nikiimba. Ha? Kwa kuwa nasikia niko mwepesi. Kichwa kilikuwa kinagonga. Yani kilikuwa kinagonga, yani nashindwa gai, kwani inataka kupasuka. Saa hii nasikia yani hata nikienda kulala usiku nalala kama katoto kadogo. Yani vile nilijiwekelea najipata asubuhi tu ni hivyo hivyo. Hiyo si upendo kuu kutoka kwa Mungu. Kulingana na yale mmekuwa mkiona, nilikuwa nalia every day. Every day. Nikitembea huko kwa barabara. Hata sijielewi naenda wapi. Ilikuwa imefika hapo by the way. Natoka tu hata sijui naenda wapi, naenda tu. Ukienda kwa rafiki anakufukuza. Yani sijui anakuona, anakubeba sijui aje. Unamchokesha. But si kuchoka. Na nyinyi pia asanteni juu hamjachoka na mimi. In fact, kwa saa hii tangu hizi pete ziondolewe, nikitembea kwa barabara hata siendi sana. Hey, Mama Steve, Mama Steve, hebu simama. Mama Steve, ni wewe? Naambia, hey, ni mimi. Ha? Sioni kama ni wewe. Ni wewe kweli? Naambia, hey, ni mimi. Imagine watu wananiambia sikuwa naoga. Mi sijui kama sikuwa naoga. Watu wananiambia nilikuwa natembea nikijiongelesha. Na mimi sijui kama kuna mahali nilikuwa natembea nikijiongelesha, sijui. Watu ndio wananiambia. Hata wanasema asanti Mungu. Wamekuwa wakisimama na mimi by the way. Nilikuwa ati navuka tu barabara tu hivyo anyhow, siangalii. Hey, hiyo ni sign ya depression ilikuwa imeanza kuingia. Hivyo ndio niliambiwa. Hivyo ndio depression huaga inapenya. Unaona depression inatoka mahali kwingi sana. Mkikosana kosana hapa kwa nyumba, usipokuwa keen, usipokuwa careful, depression inaingia. Uko kazini mahali watu wanafanya kazi zao. Kila siku. Usipokuwa keen, depression itakupata. Na depression ni mbaya. Unakaanga tu hivyo anyhowly. Unaongea tu anyhowly. Kuna matamshi ambayo unaweza tamka ni mazuri na ingine hata haieleweki. Kwa sasa naambiwa kuna vitu nilikuwa tu naongea. Lakini Mungu ni mzuri. Saa hii nasikia niko stable, yani niko sawa. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Wakati nilikuwa nalia mlikuwa mnasimama na mimi. Saa hii nina furaha pia, tunasimama pamoja. Na kama kuna yule ambaye anapitia yale nilikuwa napitia, oh, tutamuombea. Hiyo ni mapito tu, usijali. Hiyo ni mapito, usijali. Hata mimi hapa napambana. Kwa kweli Shanice alikubali kukombolewa na pete zikaondolewa na akakubali kuombewa. Wacha tushukuru kwa hiyo. Guess who alikuwa wa pili kukubali? Babake Steve. Simba ndani ya nyumba. Mwanaume ambaye hakuwa aambilike kitu.
Mwanaume ambaye alikuwa yani sijui ni kuexplain ni ngumu, but wamama ama ladies wenye wananiangalia, wenye wananitazama wanajua vile ninamaanisha. Wale wanaume yani sijui niseme aje. Leo hii alikubali pasta aitwe aje aombewe. Ni furaha iliyoje! Ah. Sikuamini, sikuamini mume wangu Steve. Steve, hey. Yaani mpaka saa hii niko zile za ha? Nimeshangaa. Steve tuliita pasta, my friend, na pasta akakuja. Steve akakubali kuja. Yaani sijawahi ona Steve. Hey. Mshawahi ona, niite nini? Paka ama niite nini? Ama ni mnyama mgani hapendi maji? Akinyeshewa vile ukaa hivi. Aki Steve mume wangu alirudi yani kama mtoto mdogo. Yani Steve mume wangu ananipigia magoti. Ah! Hey, furaha iliyoje! Alinipigia magoti akiniomba msamaha. Hamtoamini. Hey, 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 hey. Magoti akilia, alikubali kuombewa. Kitu ilinishangaza wakati wa maombi, pete hakuwa na pete, lakini pete sijui ilitokea from nowhere, ikakuja ikaingia kwa kidole. Wakati tulikuwa tunasema ashindwe, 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 damu ya mwanao Yesu Kristo ipate kumwagika, ashindwe, ashindwe. Alianguka tu chini na pete ikatoka, na pasta akaishika akamuondolea. Eh? Yaani siamini, siamini kama ni babake Steve. Hata Shaniza hakuwa ananistua sana kama baba Steve. Shaniz kwangu alikuwa ni shadow, lakini baba Steve kwa sababu ni yeye mume wangu, yeye ndio tumetoana kule, yeye ndiye alikuwa ananipatia stress. Okay, ndio alikubali akaombewa, na tukafurahia na tukakumbatiana na tukarudisha upendo. Lakini sasa mimi kama mama Steve, kwa kweli hata mimi hakuna mwenye huwa afanyi makosa, na ndio maana tuna repent sometimes. Sasa ndio alikubali kuombewa na akarudi upya. Sahi hana shida, anajielewa. Mimi kuna kitu bado inanikwaza kutoka kwake, na sijui kama atalegeza kamba, sijui, lakini mimi ningependa kama kweli alikubali kuwa Yesu ni Bwana, kama kweli pete ilitokomea, kama kweli alikubali huyu Yesu ndio mkombozi wa maisha yetu, basi zile pesa za wenyewe, pesa za Ana, mimi ningeonelea kama mama Steve, kama ako nazo arudishie msichana wa watu. Hawa wasichana wanaenda Qatar, wanaenda Saudia, wanaenda sijui wapi, wanaenda kufanya kazi nzito. Baba Steve, ukiwa mahali huko, please, wanapitia magumu kule wakitafuta hela, wanapitia magumu. Kwa hivyo kama kabisa ulikubali Yesu, kama kabisa pete ziliondolewa, please, I'm begging you, rudishia msichana wa watu pesa zake. Okay, Baba Steve, ningeomba tu urudishe zile hela za huyu msichana. Ingiwa na huyo Roho Mtakatifu akuongoze. Okay, tenda jambo ambalo hata wewe unaweza penda kutendewa. Unajua mambo ambayo mtu anafanyia mwingine hapa duniani hulipiwa tu hapa duniani. Baba Steve, ni juzi tu tulikuwa tunapambana kupata mali ya Steve. Ile uchungu tulikuwa nayo ndio yenye huyu msichana wa Saudia ako nayo. Jiweke kwa hiyo kiatu chake Baba Steve na umregeshe Hela zake, hata kama utarudisha kidogo kidogo. Mimi sijui mlikuwa mnatumiana namna gani, ilikuwa ni siri yenu, lakini kwa sababu ilifichuka, Baba Steve, mimi sikujua, lakini naomba kama ni ukweli kuna pesa ulikuwa unatumiwa na huyu mwanadada kutoka nje, ni uchungu sana kukula pesa ya mtu, inauma, kwa sababu huwa wanakaa tu for 2 good years, mtu anarudi Kenya, at least zile pesa amekuwa akitafuta akuje afanye jambo. Lakini kwa nini ujifaidi wewe tu? Mimi sitaki kufaidika na hizo pesa, Baba Steve, please, sitaki kufaidika na hizo pesa. Wacha zile ambazo mimi na wewe tulikuwa tumetafuta na hizi shida zote, wacha tukae na hizo. Hizi za huyu mwanadada, kindly, I'm begging you, mrudishie huyo mwanadada, angalau hata yeye awe na peace ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake iweze kubadilika. Mimi singependa kuenda nikitembea tu hivi nikiringaringa, eh? Ati tumekombolewa na ilhali huku tuko na pesa za wenyewe tunadaiwa. Baba Steve, hata kama uliombewa, hatutakaa na amani kwa sababu ya hizi pesa. Please, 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 mwonee huruma mtoto wa watu, mwonee huruma. Mimi ni mama na ninajua uchungu wa kumzaa, kumlea mpaka akafika mahali anaenda kufanya kazi. Kukula pesa ya huyu mtoto ni makosa, Baba Steve, ni makosa. Kama ungetaka tukae tu na amani vizuri, Baba Steve, kubali yaishe, mpatie hata kama ni hela kidogo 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 kidogo, ituondokee ndani ya familia. Kwa wale ambao wote wananitazama, nashukuru sana na Mungu anawapenda, na pia mimi Joyce ninawapenda sana. Mmekuwa mkinifuatilia, ehe, na ninasema asanti sana kwa wale ambao wamekuwa wakisubscribe, kwa sababu ukisubscribe at least unapata notification ya familia yangu vile tunavyoendelea, na unaweza pata ujuzi ya vile hata wewe unaweza kaa ndani ya ndoa yako au ndani ya maisha yako. Sawa sawa. Mimi mwenyewe mahali nimefika, by the way, yale nimepitia mpaka hapo nimefika, naweza saidia mtu. Ninajua mbivu na mbichi, inasemangwa hivyo na Kiswahili, mbivu na mbichi, yeah? Ninaweza kuelewa baya na nzuri. Mimi ninaweza sukuma mtu mpaka atoboe kimaisha mahali imefikia, naweza stand na mtu, na jina la mwanao Yesu Kristo iweze kuinuliwa. Nawashukuru sana na asanti kwa kunisikiza, na wapenda.